Imeisha mwanangu, afu nimeipenda hiyo.
Oya.
Eh.
Gapo yenyewe ile ile.
Poa.
Oya tutatue. Oya, poa.
Funzo.
Samia mwanangu,
Nabe mama.
nimekuja kusikiliza wito, maana ile simu ulionipigia umenitoa hea hea nyumbani. Ah, kuna nini?
Kiukweli kabisa mimi mwanao nina matatizo. Mama, ni sasa hivi nikilala hii wiki nzima namuota mama yake Bairam ananitokea kwenye ndoto. Ananikaba. Yaani sielewi mama yangu. Alafu isitoshe mi Bairam alinipa 200,000 mama, kama unaikumbuka ile tuliongeza kwenye Kigoma pale. Na ile 200,000 kumbe mama yake ndo kahangaika huko kampa mwanae kwa niaba ya shule, ndo kaja kanipa mimi. Naye mamake kafanya uchunguzi akajua kwamba mwanae ile 200,000 kanipa mimi. Na ndio siku akanifuata hapa akanipa vitisho kwamba akaniambia kwamba nitaona. Kwa sijui hadi sasa hivi mamangu ile neno la utaona ni sielewi kabisa. Na mimi wiki nzima namuota yeye. Yaani mimi namuota yeye anakuja ananikaba.
Hivi mama Bairam ana akili sawa sawa kweli yule? Swala la pesa aliyokugea wewe mtoto wake mpaka yeye aje akutokee, yeye inamhusu nini hiyo hela? Anajua mmekubaliana vipi mpaka akugea ile hela?
Ndio hapo sasa.
Au ndo analingia wa uchawi wake? Maana ukiona mtu mpaka anakufuata hivyo ujue huyu ni mshirikina. Na ninavyomjua mimi mama Bairam hana biashara, hana kazi. Yeye ni muokota makopo tu. Ana uwezo gani wa kupata hela yote hiyo akampe mtoto wake kama sio chuma ulete yule? Sasa nisikilize mwanangu, wewe ni mtoto wangu, sawa eh? Kama yeye aliipatia tabu hiyo hela alompatia mtoto wake ili akupe wewe, na mimi nimekupatia tabu wewe mpaka mtoto wake kukuona mzuri kukupa hiyo 200,000. Sasa na mimi nitamuonyesha. Kama kakwambia wewe utaona, na mimi nitamuonyesha yeye. Ushanielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Mimi kuna sehemu ninapajua. Nitakupeleka mwanangu, nitaenda nitakupika na utawivya.
Kweli mama?
Mimi ndo nakwambia, kama wewe anakuotesha anakutisha tisha, naitaka hela yangu, naitaka hela yangu, yeye hata utanakimbia kila siku anapokwenda hapa juu na anapotoka hapa juu.
Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Mtumishi, kwa kweli ibada ya leo nimemwona Roho Mtakatifu akitembea.
Naam.
Nimejawa na upako mkubwa sana. Hasa ulivyokuwa umesimama madhabahuni ukihubiri, naona Roho Mtakatifu alikuwa anatembea kwangu akinena, na nilikuwa najisikia amani kabisa mtumishi. Kwa kweli ibada ya leo imenibariki mtumishi.
Ah, kabisa. Hata mimi naona Mungu anazidi kukusimamia na anakuweka katika watu ambao ni maaskari wake wa kutangaza dini yake.
Kweli.
Hasa Bwana Luna, katika sadaka tuliopata Jumapili iliyopita, nikaona sio mbaya tukatenga hela kidogo kwa ajili ya kununua viti, maana si unajua hapa kanisani kuna waumini wengine muda mwingine wanakuja wanasikiliza neno, wanasimama muda mrefu, unakuta wanachoka.
Ndio.
Kwa hiyo hata akirudi nyumbani huwa wanashindwa kumwomba Mungu, anasahau kwa sababu ya uchovu. Kwa hiyo Jumapili ile iliyopita tulipata mchango kidogo, sadaka kwa ajili ya Bwana, na mimi nikaona sadaka hii basi niitendee katika vitu vimoja hapa ambavyo vitatusaidia kanisani kwetu. Na hela kidogo hapa ambayo tuliipata kwenye sadaka, nitakukabidhi hela kwa ajili ya kwenda kununua viti ili waumini wetu wengine wasio wanasimama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, shehe wangu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana. Nimepambana sana kuipata namba yako, nimeitafuta kwa hali na mali, nimepita msikitini kote mpaka ndo anishangaa msikitini leo natembea kwa sababu natafuta namba zako tu. Nikasema natafuta shehe ambaye amemwosha mwanangu. Shehe yule anaonekana ana maadili mazuri sana na shehe mwenye kujitambua. Na kweli nikafanikiwa kupata namba zako, nimekupigia simu na kweli umefika nyumbani kwangu. Niseme jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli kabisa shehe, mimi kuna muono fulani nimeuona katika nafsi yangu, nikasema huu muono ni jambo la Mwenyezi Mungu hili, Acha nimuite shehe na niweze kumpa malalamiko yangu, eti malalamiko, maelezo yangu aweze kunisaidia, na naamini kupitia yeye anaweza akalifanikisha hili jambo.
Ndio.
Kiufupi kabisa, katika jambo ambalo mimi nimeliwaza, nimefikiria, nimeona kabisa kwamba umri unakwenda na watoto wa nje wanazidi na wengine wanakufa nje ya ndoa. Na nikasema mimi umri huu kwa nini nisitafute mwanamke na nikaoa?
Sawa mtumishi. Nadhani hilo Mungu pia amekuongoza vema mtumishi, na pia awabariki sana watu wa Mungu walioweza kuchangia kwenye hilo jambo. Maana watumishi wengi waumini walikuwa wakisimama, wengine wanakaa chini wanatafuta vitofali, vigogo, wanakuja wanakaa chini wakati ibada inaendelea, lakini leo Mungu katuona. Kwa kweli awabariki sana watu wa Mungu waliochangia kwenye huduma hii.
Hii ni moja hapo ya nguvu ya Bwana ambayo inanena na iliandikwa kila mwenye imani ataponywa.
Ni kweli.
Basi subiri kwanza nikukabidhi hela.
Sawa sawa.
Shika sasa hii pesa. Utaenda kuzingatia kwa ajili ya hivyo viti ili tujue Jumapili hii watu wangapi ambao watakuwa bado hawajakaa kwenye viti, ili Mungu akitusimamia akatupa nguvu kwa muda mwingine, ili tuzidi kuongeza viti na kanisa letu lizidi kukua.
Sawa. Sawa mtumishi. Basi ngoja mimi nifike nikalikamilishe hili sasa hivi ili Mungu aendelee kutenda makubwa yake.
Basi sawa. Basi sawa, mimi niache kwanza nibaki kwanza kanisani.
Sawa mtumishi.
Lakini uzuri mwanamke nimeshapata, lakini ilikuwa shida ni kuoa tu. Nikasema huyu shehe nitamuita hapa ili aweze kunisaidia kazi yangu ya ushenga. Yaani kiufupi nataka kuoa na wewe nataka uwe mshenga wangu.
Mashaallah, mashaallah sana shekhe wangu. Unajua nikupe hongera kwa sababu hilo jambo unalotaka kulifanya ni nusu ya dini yetu. Kuoa ni nusu ya dini. Tena nikupongeze kwa sababu umefikia kipindi ambacho umeona sasa umri wako unaweza kuyabeba majukumu ya ndoa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akiongea na vijana. Alikuwa akiwaambia, ya maashara shabab, man istata minkumul baa falyatazawwaj.
Hiyo shababi kama hapo naanza kupaelewa elewa hapo, kwa sababu kuna siku nilipita maskani nasikia masela anambia we shababi we shababi we, ngambia kwa nini umeita shababi? Oh, umempa mtu ujauzito. Hiyo shababi hiyo ndo maana yake kumpa mtu ujauzito, maana yake nini hapo? Sijaelewa.
Wewe umetafsiri tofauti. Mtume alikuwa akiwaambia vijana, enyi vijana, yeyote kati yenu atakayeyaweza majukumu na akaona kwamba anaweza kuyabeba majukumu, basi afanye haraka aoe,
Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha, matokeo mabaya ukikosa kujifunza.
Kijana.
Mimi kiongozi.
Njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Safi. Mimi ni afisa polisi kutokea kituo cha kati hapo. Sasa nimekuita hapa kuna shida moja. Nadhani unamuona yule mwanamke aliyekuwa amekaa pale.
Yupi? Yule?
Ndio.
Sawa.
Yule mwanamke ni mhalifu. Na alifanya uhalifu hapo mtaa wa pili kwenye ATM moja. Lakini sasa tumejaribu kuwatafuta kwa muda mrefu sana. Na inaonekana wanatupiga sana chenga. Lakini leo kama bahati hivi nimemuona pale amekaa. Sasa kitu ninachokihitaji, naomba uende ukamkamate, ufike mpaka pale umkamate, alafu mimi nakuja. Lakini nikitokeza pale itakuwa sio vizuri, atakimbia.
Kaka, kwa kweli mimi siwezi kwenda kumkamata. Kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu. Sina uwezo wote wa kumkamata, hata mgambo sijapitia. Naanzaje kwenda kumkamata mimi yule?
kwa maana wewe tayari umeyaweza majukumu na unahitaji kuoa.
Kwa hiyo wale kwa shababi kwamba mimi naweza majukumu eh.
Unayaweza majukumu,
Hey, kweli ndio hawajakosea, masela hawajakosea. Ehe.
unaingia katika jambo la kheri, hivyo hilo jambo lifanyike haraka haraka.
Sawa, nashukuru sana. Na nashukuru sana kusikia kwako neno hilo.
Ndio.
Na upati tabu, kwa sababu kuna sehemu zingine unaweza kupeleka barua ukaanza kupata tabu. Wanajuana? Sijui mtu fulani kafanya nini? Sijui kitu anafahamiana naye vizuri mwanamke mwenyewe. Na nimeshapata bahati ya kuzaa naye na mtoto amefariki. Yaani mama Masudi.
Pale kwenye msiba siku ile.
Yule yule, na sina haja kukuelekeza nyumba. Nyumba ndo ile ile. Ukifika tu pale peleka barua, Umeshaona bwana eh? Na barua haina mambo mengi. Haina mambo mengi, nimeweka 3,500 kwenye barua. Umeelewa? Inakuwa shilingi 50,000 si 30 nilivyosikia. Lakini kuna hela yangu alichukua kabla hata ya kufanya mpango huo. Kwa hiyo nikamwambia tunakatana juu kwa juu, akaniambia sawa haina shida, weka tu shilingi 3,500 ambayo anaweza kachukua yule mtia ubani wa kwanza.
Hivi wewe ni Mtanzania kweli wewe?
Mimi Mtanzania kweli, lakini sasa mafunzo hata ya mgambo tu sijapitia. Naanzaje kwenda kumkamata mtu pale?
Mimi ninavyojua Watanzania ni wazalendo. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa wewe inakuwaje unashindwa kunisikiliza mimi afisa polisi?
Kweli kweli mkuu, inawezekana labda ningekuwa hata nimepitia mafunzo ya jeshi lolote, lakini siyajui hata kwanza kumkamata tekniki zaidi. Mimi najua tu kuombea mapepo.
Okay. Okay, anakuja wewe, tulia, tulia, anakuja.
Anakuja.
Uko chini ya ulinzi.
Oh shit. Afande bana, mimi sishakwambia hiyo sihusiki. Nishakwambia hizo pigo mimi nimeacha, lakini bado tu unanifuatilia.
Ulichokifanya unakijua nadhani. Kuna ATM hapo kati imevunjwa. Alafu wewe kijana nimekuagiza ukanikamatie huyu dada umeshindwa. Inaonekana nyinyi mko njama moja nyinyi.
Njama moja wapi wakati mimi hata simfahamu huyo. Sasa afande, mbona nikamataje mimi?
Tulia. Kituo cha polisi.
Mimi nimeagizwa tu kwenda kununua vifaa vya.
Matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Sawa shehe wangu, mimi nimekuelewa na hilo naweza kulifanya, lakini kuna kuaga kuna hela ya ushenga.
Wewe mimi naamini kabisa ni mtu wa dini, mtu wa imani. Umeelewa vizuri eh? Baki kwenye imani. Ushenga utapata sifa yako siku ambayo utakuwa mfuatana na mimi siku ya harusi. Umekaa pembeni, mimi nimekaa hapa. Heshima yako utapata yule mshenga wake, mshenga wake. Kwanza mimi ni mtu blandi. Ni mtu ambaye nafahamika hapa mtaani, yani nafahamika kwamba chumvi nyingi, chumvi nyingi. Kuna hadi watoto wanasikia chumvi nyingi hapa. Yani kwa mbali sauti nasikika hivyo, ni maarufu. Kwa hiyo kikaa nasikia shenga yake chumvi nyingi, shenga yake chumvi nyingi. Na wewe unakwenda trending kama vile Dr. Sule, yule pale Kishki, angalia wanavyosumbua mtandaoni wale.
Basi sawa shehe wangu, kwa sababu wewe sasa hivi ni kama ndugu yangu wa karibu, kwa sababu tumekutana sana mimi na wewe, ni rafiki yangu mkubwa. Hivyo mimi na hili nitakusaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atanilipa Allah Jalla fiula.
Inshallah hiyo ndio dini ninavyotaka. Ngoja nikakuchukulia sasa pale barua ili upeleke. Nishaiandaa mwenyewe. Nimeweka na kileso kwa juu. Angai sijikunje kunje basi shehe ukaanza kuniharibia huko.
Niache bana.
Tulieni kwanza. Sasa defender alikuwa hapo mbele. Sisi tunaliona vizuri. Na kingine ninachopenda kuambia ni kwamba tuna mashine za kukagulia pesa. Na zile pesa za benki zilizoibiwa zina namba. Kwa hiyo mtachukua pesa zenu mlizokuwa nazo mifukoni na kwenda kuzipima. Gari limeshindwa kuingia hapa defender. Sisi tunaelewana vizuri? Tulia. Wewe mwanamke.
Tusiki bana.
Wewe mwanamke.
Si usiku unanionea tu.
Unasemaje? Leta pesa zako.
Sasa pesa zangu za nini?
Leta pesa sasa. Nikakague chapu. Mnanipotezea muda, nitawapelekeni kituo cha polisi. Hey! Hauna zingine? Una uhakika?
Sina.
Natoka. Naenda kukagua hizi pesa. Narudi. Ole wake mtu aondoke.
La. Yaani mwana wa maskari umeanza kunitafuta muda kinoma yani.
Awe.
Yaani ni muda afu mimi nishampigia hizo pigo sina. Lakini mpaka sasa hivi bado ananitafuta. Yaani hapa kama alivyokuambia ni ukweli. Ukizunguka huko nyuma huko kote maaskari ni wengi kinoma yani. Yaani huko ni wamejaa wengi.
Karibu sana mpenzi wangu.
Asante. Nilipamisi nyumbani kwangu.
Napo pia pamekumisi sana.
Na amefanya mabadilisho.
Vipi msibani ulipotoka?
Tulizika salama. Nashukuru. Hakujatokea longolongo lolote. Mchango nimewasilisha. Ndio hivyo. Na ile simu zako zile unazopiga muda wote. Na alafu pia usiku niko na ndoto za ajabu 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 ajabu. Maana najua sina tumbo, basi nastuka naangalia naliona lipo. Kasema kweli hizi ndoto za Linasha.
Mara naota nakimbizwa basi tafrani.
Unajua ukiwa kwenye hali hiyo ya ujauzito ni vingi utaviona vya mauzauza kwako. Na pia unakuta kila mmoja anakutazama kwa jicho lake. Kwa hiyo isikutie hofu.
Basi ndio hivyo, narudi kwangu.
Na mimi mdauli alikuwa anasema eti nimsaidie yeye kukamata wewe.
Ndio hivyo, lakini tusubiri, tusubiri ngoja. Subiri.
Shika pesa zako. Una bahati. Una bahati sana. Vijana, naomba pesa zako nikazikague.
Hii hela mimi nimetuma tu, nimeagizwa na huko na mchungaji nikanunue viti. Haihusiki kwenye masuala hao walioiba mkuu.
Nitawapelekeni kituo cha polisi wote.
Haya sawa, hii hapa. Kaikague haraka basi ili na mimi niwahi kwenye viti huko.
Naenda kuikagua. Narudi sasa hivi, ole wake mtu atoke hapa.
Haya sawa.
Mimi ndo naitwa Askari Bazuka.
Ah, Bazuka. Sawa afande Bazuka, askari.
Ila tufanyaje? Subiri.
Oh. Lakini walivyoangalia za kwako wewe hazijapungua hata kidogo.
Hazijapungua, ngoja tuangalie kwanza.
Chumvi! We chumvi! Chumvi nyingi!
Nani anapiga makelele? Mtu anakuja kwa nyumba yako anapiga makelele kama hivyo? Nani huyo? Come on nigga yo. Mama mwenye nyumba, hata saizi salama. Shikamoo.
Mwangalie kwanza alivyokuwa na hata haya. Haya kinachokutoa huko na mikelele kama vile nyumba ya kwako kitu gani?
Wewe mwenyewe umekuja hapa unafoka foka. Sawa nyumba yako. Haya unampokea mpangaji wako ndio umefundwa hivyo? Umefundwa hivyo mama yangu.
Sasa nisikilize. Leo hapa mimi sina haja ya salamu yako, sina haja ya kukaa kitako na wala sina haja ya kukusikiliza. Hapa nimefuata hela yangu. Nipe kodi yangu tutaenda sawa. Una kodi nipe chumba changu toka.
Mama, naomba unipe kama wiki mbili hivi mbele na itafuta kodi yako kwa hali na mali. Unajua mimi nimepata ajali mwenzio. Ajali ya bodaboda. Nikaendesha bodaboda nipo katika barabara lami, mara mwisho siku nikafikia mkono ukateruka. Mara dakika za mwisho ilami ikagusa hapa kwenye kibegi cha hapo sijui kinini unasemaga kutozi. Nasikia chwa.
Ah, sawa.
Hazijapungua. Lakini mbona anachelewa kurudi? Sasa sikia. Mimi za kwangu nimeshaambiwa ziko salama. Hazina namba yoyote. Sasa mimi naruhusiwa kwenda. Maana mimi niko salama, sihusiki.
Amesema atukute mtu asitoke.
Mimi ya kwangu mimi nimeshaangalia iko salama. Kwa hiyo sihusiki. Wewe ukitoa miguu yako hapo unalo.
Ngoja.
Mimi sihusiki.
Na Mdaula alisema mimi nimsaidie yeye tu kumkamata wewe. Sasa wewe unaondokaje sasa?
Sasa kuna wote tumekamatwa. Umenikamata au tumekamatwa wote?
Na amesema asiondoke mtu.
Sasa mimi sihusiki babangu, cha msingi sasa sikia, wewe nifuate.
Eh?
Nifuate uone. Nifuate uone, rudi kalisha miguu yako hapo.
Hawa. Ni leo Mungu tu anisaidie, anishikie mkono tangia muda ule. Ningekuwa nishapita, lakini leo ilisema pita njia hii. Au nitaka nimpigie Mamedi hadi nikiwa boda boda. Leo ikasita leo hii. Ngoja nimsubiri wa askari sasa.
Mwisho wa siku migozi imetoka, ndio nimebandika palasta hapa na hapa. Wewe umeona afadhali hapa. Nilikuwa naumwa mimi nakwambia nani nilikuwa stoki. Kama naumwa degedege.
Hebu nisikilize wewe. Usitaki kuniletea habari zako za kijinga jinga. Hiyo ajali umeipata juzi tu. Wewe kodi yangu ina miezi 8. Haya kodi zangu za nyuma huko ziko wapi?
Kodi yako ya nyuma iko nyuma. Halafu mama, mbona ustaarabu unakuwa haupo? Wakati marehemu mume wako ananipangisha hapa alikuwaga mstaarabu tu. Tena siku ya kwanza nampa mkataba wa mwaka. Ananiambia wewe mwanangu, unaonekana wewe ni kijana mwema, wewe kaa hapa kama kwako, jisikie kuwa uhuru. Sasa hii kama kwangu ishaisha wapi tena? Yaani baada ya kufa yeye imekuwa kama kwangu ishakwisha. Miezi 8 kitu gani? Mbona mimi nimetoa awali ile kodi ya mwaka mzima? Mbona mjaangalia pale? Ngoja mimi ifike mwaka niongeze hela nyingine ya mwaka. Umeelewa? Kwa hiyo mbona mnashindwa kunielewa? Haya, nipe wiki mbili basi. Kwa sababu najua una njaa tangu ulipoona mume wako hauna shughuli yoyote, nitakupa mimi. Ndani ya wiki mbili nipe nikugee hela yako ya nyuma hadi ya mbele.
Chumvi, tatizo lako wewe una maneno mengi. Wewe una maneno mengi. Tena usitaki kunizingua kwenye hela zangu. Ushanielewa? Sasa kwa taarifa yako, mimi naondoka. Itapofika jioni hela yangu sijaiona. Kesho nikitia mguu hapa, natoa mijombo yako naitupa nje. Unanijua akili zangu.
Mimi mwenzio chizi kuliko wewe, madokta wa Mirembe wameshindwa kunitibia.
Kweli wewe chizi unaonekana.
Umenielewa ninavyokuambia? Sasa kama unataka vya bure, nenda kakae jela, jela kule ndo bure.
We, jela hakuna vitu vya bure wewe mamchina. Jela hakuna vitu vya bure. Jela ukienda kuna manyapala. Manyapala ukitaka kulalia kigodoro chao usiku kazi unayo. Utaelewa eh? Hakuna cha bure kule.
Yeba chumvinyingi hapa. Mwenzenu nkifanya kosa na kemewa, ndo hivyo nkijichanganya nafokewa, shughuli sizo lazima nagomewa, viwivu wivu kijinga naletewa. Mabebiro mwanzo ulikuwa wapi kuniacha mimi nateseka hivyo? Yani lo sailo kosa nati penzi la mwanzo changamoto. Kama upigwi wewe, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Mwenzenu kabla sijaomba minapewa, na vitu vizito minasusiwa, na vijimbo vizuri naimbiwa, feni lipo lakini minapepewa. Kumbuka TV bila ya umeme haiwaki, usiona wanadumu wanacheza na nyakati. Jifunze kwanza kuplay party, punguza vibweka vya kulala na makoti. Usiku kucha mama una chati, yani unahisia we upo kama roboti. Urafiki wa mende na kabati, majipwi majipwa kama damu na shoti. Kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Alam kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza. Ili chimbo jipya we mama jimbo, twende tena side. Ai aya tena, mkapanda kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza. Ili chimbo jipya.
Itembezee Record.